Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu katika chaneli yetu Mafuraha TV, bado sijaruhusu wanafunzi waondoke kwa sababu ipo nafasi. Nafasi hii ya mwanafunzi ambaye ni mwalimu mdogo katika madrasa hii, Hafsa Makame. Hafsa Makame ni katika wanafunzi ambao waliimba kasida katika masiku yaliyopita. Leo nimemkataza asiimbe kasida, nataka anitolee mawaidha. Kwa sababu gani? Nimuone kwenye kasida na nimuone pia katika mawaidha. Kwa hivyo leo ataleta maneno ima ya Mtume au ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ya wanazuoni, kwa sababu hapa anaposoma anasoma katika nafasi, katika malezi ya kitwarika. Sasa wanazuoni katika malezi ya kitwarika wana nafasi kubwa ili kuweza kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi Hafsa Makame, nataka leo utumie nafasi hii leo ili kuweza kusema chochote, na ndio itakuwa nafasi yako tu pekee.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala abdika nabiyik wa safiyika waliyik wa habibika rasulik Sayyidina Muhammad nabiyil ummi tuhri tahir المطهر الزكي طيب الحبيب المبارك وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته على كل ذي عدد أحاط به علمك وأسعته رحمتك وأصحاه كتابك وجرى به قلمك وعدد ضرب كل جنس من الأشياء المعدودات القائنات المعلومات. Ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ayyuha alhadhirun ahbaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kheri kipenzi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurejesha tena shukrani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia mimi na nyinyi kuweza kuhudhuria katika majlisi hii, majlisi ambayo anairidhia Allah subhanahu wa ta'ala na anaisifia Mtume kwa kauli yake, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min majlis, hakuna katika majlisi yoyote sulia fihi ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo anasaliwa ndani yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa qamat minhu raihatu tayyib, isipokuwa husimama katika majlisi hiyo harufu nzuri, hata tablugha anana samai, mpaka hufikia ujao wa mbingu. Fatakulu almalaika, na husema malaika, hadha majlis sulia fihi ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni majlisi ambayo anasaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo malaika huwaombea dua wale ambao wanamsalia Allah subhanahu wa ta'ala na anamsifia mtume. Malaika husema, Allahumma ghfir liman qaraa hadhihi salah, ewe Mwenyezi Mungu samehe kwa kila anayesoma sala hii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ayuha al-ikhwatu fillah, siku aliyoumbwa Nabii Adam Wakati alipomaliza kuumbwa na kupulizwa roho katika kiwiliwili chake, nadhara ila tahti al-arsh, aliangalia chini ya arshi, fa idha huwa maktub, tahamaki katika arshi hiyo pameandikwa Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biadadi kulli dharratin alfun alfi marra wa ala ali Muhammad wa barik wa sallim. Nabii Adam alayhi salam alipoona pameandikwa maneno hayo, qala Adam alayhi salam, alisema Nabii Adam juu yake amani, ya Rabbi, ewe Mola wangu, bi ayi shay'in huwa afdalu minni, ni kitu gani kilicho bora kuliko ni mimi? Faqala Allahu ta'ala, basi akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, isma ya Adam, sikiliza ewe Adam, falaula khalaqtuhu, laiti nisingemuumba wewe, lamma khalaqtuka, na wewe nisingekuumba. Falam udhhir rububiyati qat, na wala nisingaliudhihirisha uumbaji wangu asilani. Wa huwa min dhurriyatika, naye huyo Muhammad anatokana na kizazi chako. Fasajada Adama min shukrihi, basi Nabii Adam alisujudu kumshukuru Mola wake. Kwa nini Nabii Adam alisujudu? Nabii Adam alayhi salam alisujudu kwa sababu ya kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani Mtume anasema waman yu'azzim sha'air Allahi, na yeyote mwenye kuyatukuza matukufu ya Mwenyezi Mungu, fa innaha, basi hakika kufanya hivyo, min taqwa alqulub, ni miongoni mwa ucha Mungu wa moyo. Hadhihi al-ayatu sharifa, hizi ni aya tukufu, taduluna, zinazotuelekeza sisi ala anna ta'dhima, kwamba hakika kuadhimisha maadhamahu Allahu ta'ala, yale ambayo ameyatukuza Mwenyezi Mungu mtukufu, na ibada kwetu sisi ni ibada. Faalamu, najueni, annahu la shay'un, kwamba hakika hakuna kitu adhamu inda Allahi, kilicho bora mbele ya Mwenyezi Mungu, min hadha nabii alkarim, kulikoni mtume huyu mtukufu, wa rasuli alazim, na mjumbe aliyekuwa mbora, sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wana wetu, kipenzi chetu, na ni mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku aliyozaliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nuru ilitoka na kuangazia katika miji yote.
Mabwana wa mashairi wanasema ilitoka nuru alipozaa Juma Karimu, ikatoa anga mpaka majumba ya Shamu, yalionekana mpaka jumba la Ramu, la Kikaisari mfalme wa Waruma. Nuru hiyo iliangazia mpaka jumba la Ramu. Baada ya hapo, ndugu zanguni katika imani, alitoka mjumbe kwenda kumwita babu yake Mtume, Mzee Abdul Muttalib. Bwana Abdul Muttalib alipofika, alikwenda kwa furaha na kumchukua mjukuu wake na kuingia naye Al-Kaaba. Fadkhuluhu Al-Kaaba, akaingia naye Al-Kaaba, waqama indaha, na akasimama mbele ya Al-Kaaba, yaduu Allahi, akamuomba Mwenyezi Mungu, wayashkuruhu, na akamshukuru yeye azza wa jalla, mtukufu aliyetukuka. Annahu qal, hakika yake yeye amesema, yauma idhin shara, siku hiyo Bwana Abdul Muttalib alisoma shairi Salla alaika Allahu ya Adnani ya Mustafa ya Safwata Rahmani, alhamdulillahi alladhi a'tani hadha al-ghulam tayyib al-ardani, Qad sada fil mahdi ala al-ghilmani u'iduhu bil baiti dhil arkani hatta arahu balighal bunyani anta alladhi sumita fil qur'ani Ahmad maktubun ala al-jinani salla alayka Allahu fil ahyani ahmaduhu fi
sirri wal burhani hatta ala al-islami wal imani ya rabbana bil Mustafa al-adnani ighfir dhunubi thumma aslih shani. Ayuha al-ikhwatu fillah, Bwana Abdul Muttalib alisoma shairi hili kwa furaha ya kupata mjukuu mwema, mjukuu aliye bora kulikoni watu wote katika ulimwengu. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man azama maulidi, yeyote mwenye kutukuza uzao wangu, faqad ahya alislam, basi hakika ameshahuisha Uislamu. Ndugu zanguni katika imani, khairul kalam ma qalla wa dalla, ubora wa maneno ni yale machache na yenye kuelekeza. Wa ilahunna wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.